Mungu amenipa maelekezo ya kuwa kwenye maombi.
God has given me instructions to be in prayers,
Nitakuwa naongea jambo alafu tunalishughulikia.
and I shall be teaching and I shall engage in prayers.
Kuna mambo kama matatu hapa ya kuyaombea.
There are like three things here that we are supposed to pray for.
Nani yuko tayari katika jina la Yesu?
Who is ready in the name of Jesus?
Kitabu cha Luka sura ya 7
The book of Luke and chapter 7
ule mstari wa 19.
and verse 19.
Luka sura ya 17
Luke chapter 17,
tutasoma ule mstari wa 19.
and we shall read verse 19.
Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake,
And this is the way John called the two among the Israelites.
akawatuma kwa Yesu akiuliza,
He sent them to Jesus asking,
wewe ndiwe yule ajaye
"Are you the one who is called, who is coming?
au tumtarajie mwingine?
Or should we look for another?"
Nitarudia hii.
I shall repeat this.
Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake,
And then John the Baptist called two of his disciples and sent them to Jesus and asking them,
akawatuma kwa Yesu akawauliza, wewe ndiye yule ajaye
"Are you the one coming?
au tutarajie mwingine?
Or should we look for another?"
Na hapa kuna kitu nataka uone.
And I want you to see something here.
Kiwango cha juu cha kukosa maarifa
The highest level of lacking knowledge
ni kukosa maarifa juu yako mwenyewe.
is lacking knowledge about your own self.
Kiwango cha hali ya juu cha kukosa maarifa ni kiwango cha kukosa maarifa kuhusiana na wewe mwenyewe.
The highest level of missing knowledge is the level of lacking knowledge about yourself.
Au tuweke hivi kwa Kiingereza upande mwingine,
Or let's put like this in English.
the highest level of ignorance,
Kiwango kikubwa kabisa cha kutokosa maarifa
it is a ignorance of yourself.
ni pale ambapo unashindwa kujitambua wewe mwenyewe.
Tunao watu wengi wasiojua wao ni kina nani.
We have a lot of people who do not know who they are.
Hivyo hata kama watapaswa kufanya
So even if they're supposed to do something,
ama kusimama kwenye nafasi zao,
either to stand in their positions, they will fail.
watashindwa. Kabla hujajua chochote, lazima ujue kuhusiana na wewe mwenyewe.
Before you know anything, you must know about yourself to begin with.
Sema amina.
Say amen.
Yesu mwenyewe alipokuja alijua yeye ni nani.
Jesus, when he came, he knew who he was.
Alijua nini amebeba.
He knew exactly what he carried.
Usipojua wewe ni nani, huwezi kujua kingine chochote.
If you don't know who you are, you cannot know anything else.
Huo ni uongo.
That is a big lie.
Mwambie jirani yako huo ni uongo.
That is a lie.
Usipojua wewe ni nani,
If you don't know who you are,
huwezi kugundua chochote.
you cannot discover anything.
So cha kwanza lazima ujue wewe ni nani.
So the first thing you have to understand who you are.
Nimesema tunao watu wengi
I've said we have a lot of people
ambao wameshindwa kujua wao ni kina.
who have failed to define who they are.
Kwa hiyo hata walipokusudiwa kusimama kwenye nafasi zao
So even when they were supposed to stand in their positions, they could not stand.
hawakuweza kusimama. Wewe ni nani kwenye hiyo ndoa?
Who are you in that marriage?
Wewe ni nani kwenye hilo kanisa?
Who are you in that church?
Wewe ni nani kwenye hiyo ofisi?
Who are you in that office?
Yamkini kweli unafanya kazi na watu ambao hawajaokoka,
Peradventure, working with the people who are not born again, they don't know God.
hawamjui Mungu. Umeolewa na mwanaume hajaokoka, hamjui Mungu.
You are married to unbeliever, he does not know God.
Umeshapewa hadi na uchungaji labda kanisani, lakini wewe ni nani?
You have been given, become the pastor, maybe in the church. But who are you?
Haleluya.
Hallelujah.
Swali kubwa linalomsumbua shetani
The greatest question that troubles Satan,
na linalopaswa kusumbua,
and that's supposed to also trouble you, who I am.
mimi ni nani? If you fail to discover yourself, you cannot discover anything new.
Ukishindwa kujitambua wewe mwenyewe, huwezi kutambua jambo lingine lolote.
So, na we ni nani katikati ya ndoa hiyo?
Who are you in that marriage?
We ni nani kwenye huduma hiyo?
Who are you in this ministry?
Wewe ni nani kwenye ofisi hiyo?
Who are you in this office?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Kama hujui wewe ni nani, huwezi kujua kingine chochote.
If you don't know who are you, you cannot know anything else.
Tunasoma kwa habari ya Gideon,
So we study about Gideon,
kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 15.
the book of Judges in chapter 6, from the first verse up to 15th.
Hakujua yeye ni nani.
He did not know who he was.
Kwa hiyo hakuweza kusimama kwenye nafasi ambayo Mungu alimpa.
So he could not stand. He could not stand in his call.
Soma kitabu cha Waamuzi sura ya 6
From the book of Judges chapter 6,
kuanzia ule mstari wa 11. Mmefika?
from verse 11, it
Anasema,
Anasemaje?
says,
malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni
Akaketi chini ya mwaloni.
the angel of the Lord went
uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Aha. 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 Aha.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Malaika wa Bwana akamtokea Gideon akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Aha. Aha. Kama Bwana yuko pamoja na mimi,
mbona mambo haya yote yametupata?
mbona haya yote yametupata?
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Aha. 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 Aha.
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Aha. Aha.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu.
ukaokoa Israeli.
Angalia historia hapa.
Look at this story.
Huyu ni Gideon.
This is Gideon.
Hakujua yeye ni nani.
Did not know who he was.
Kwa hiyo hakusimama kwenye nafasi Mungu alionayo.
So he could not stand in the call of God.
Kabla haujagundua kitu kingine chochote,
Before you can discover anything else,
lazima ufike mahali pa kugundua wewe ni nani.
you must come to a point of knowing who you are.
Yamkini kwenye kazi yako hufanyi vizuri,
Peradventure in your work, you are not excelling because don't know who are you in that job.
ni kwa sababu hujajua wewe ni nani kwenye hiyo kazi. Yamkini kwenye huduma hufanyi vizuri mahali fulani, ni kwa sababu hujajua wewe ni nani.
Peradventure in the ministry you are not working because don't know who you are.
Huwezi kujua chochote kinachofuata kama hujajua wewe ni nani.
You cannot know anything else that is coming next if you don't know who you are.
So ni lazima leo tukaombe hapa.
So today we have to pray.
Kuna watu wengine kwenye ndoa zao ni kina Sara,
Some people in their marriages, they are like Sarai, but they don't know they are Sarai.
lakini bado hawajajua wao ni kina Sara. Kazi yao ni kuwaleta kina Isaka,
Their job is to bring in Isaac, but they don't know.
lakini hawajajua. Kuna watu wengine kwenye kazi zao, kwenye maofisi yao, wao ni kina Yusufu,
Some people in their work, in their professions, they are supposed to be Josephs.
yani mawaziri wa nchi,
These are the prime ministers of countries.
lakini kwa sababu hawajajua wao ni kina nani,
But because they are ignorant of who they are,
hata wakikutana mke wa Potifa watalala naye.
even when they come across the Potiphar's wife, they'll sleep with.
Kwa nini?
Why?
Hawajajua wao ni kina nani.
They have not yet known who they are.
Kama hujajua wewe ni nani, huwezi kujua kingine chochote.
If you don't know who you are, you cannot know anything else.
Huwezi.
You cannot.
Ndio maana utaona kazi hiyo ni ngumu,
That's why you see that your work is very hard.
huduma hiyo ni ngumu, utumishi huo ni mgumu.
The ministry is hard. Your ministry is hard.
Before you know anything, you must know yourself.
Kabla hujajua jambo lolote lingine, lazima ujitambue.
Before you know anything,
Kabla hujajua jambo lingine lolote, hakika ni uongo kusema kwamba najua jambo hili wakati ambapo hujijui mwenyewe.
it is a lie to say I know this before you know yourself. The highest level of ignorance is when you fail to know yourself.
Kiwango kikubwa kabisa cha kutokujua ni wakati unaposhindwa kujitambua wewe mwenyewe.
Yusuf kama asingejua yeye ni nani
Joseph, if he did not know who he was right from the beginning,
tangu mwanzo, ofa ya mke wa Potifa
the offer of Potiphar's wife, he would not have rejected.
asingekataa. Lakini kwa sababu alijua yeye ni waziri na amewekwa kwa kusudi la Mungu,
But because he knew that he was the prime minister and was set there by the will of God, he rejected completely to defile himself.
alikataa kabisa kujinajisi. Narudia, kuna watu yamkini ndio mawaziri
I repeat, some people are peradventure ministers in the country, the future ministers, but because they don't know who they are, they cannot know anything else.
wa nchi wajao, lakini kwa sababu hawajajua wao nani, hawawezi kujua chochote kilicho. Yohana Mbatizaji alijua kabisa yeye ndio mwandaaji wa njia.
John the Baptist, he knew exactly he was preparing the way, so he could not do the work of Messiah.
Kwa hiyo alijizuia kufanya kazi za Mesia, na kama angefanya
And if he ever did, he could fail because he knew who exactly he was.
angefeli, kwa sababu alijua. Sasa kuna watu wengine ni kina Yohana Mbatizaji kwenye
So some people are John Baptist among us in the ministries.
huduma, ni waandalizi wa njia tu.
They are paving the way.
Sasa angalia usije ukaja ukafanya kazi ya Mwokozi,
Now see, you might not do the work of a savior
kwa sababu lazima ufike mahali ujue who am I,
because you must come to a position you know, mimi ni nani?
mimi ni nani.
Who am I?
Usije ukawa Yohana
You should not be you cannot be a John Baptist.
utakayefanya kazi ya Masia.
You who is going to walk the work of Messiah.
Utaubebaje msalaba Yohana?
How can you carry the cross, John the Baptist?
Wewe umeandikiwa kukatwa kichwa.
You are supposed to be headed.
Walimfuata Yohana wakimsumbua sana.
So they went to John the Baptist asking, are you the Messiah or?
Wakamwambia, wewe ndio Masia au mbona unatusumbua hivyo?
But you are troubling us.
Tuambie, wewe ni nani?
Tell us, who are you?
Yohana akawaambia, mimi ni sauti ya mtu aliye yatengeneze mapito, nyoshe.
John told them, I am the voice of one crying in the wilderness, prepare the way of the Lord. Make straight. He knew exactly who he was.
Alijua yeye ni nani. Kabla hujajua kingine chochote, lazima ujue wewe ni nani.
Before you know anything else, you must know, who are you in that office?
Kwenye hiyo ofisi wewe ni nani?
Who are you in that marriage?
Kwenye hiyo ndoa wewe ni nani?
Who are you in this church?
Kwenye ile kanisa wewe ni nani?
Who are you?
Utakuja unakuta unakaa kama memba wa kawaida,
You just come to church and sit like an ordinary member, not knowing you are John.
kumbe wewe ni Yohana, kumbe wewe ni Ana bin Fanuel.
You are Anna, the daughter of Phanuel.
Ana alipojua yeye ni nani,
When Anna knew who she was, she stayed in the church, in the temple for 80 years.
alikaa kanisani miaka 80. So sometimes we lack consistency
So wakati mwingine tunashindwa kudumu kwa sababu hatujui sisi ni nani.
because we don't know who we are. We can fail to be consistent.
Tunashindwa kabisa kudumu.
Kesho uko hivi, kesho uko hivi, kesho uko hivi, kesho uko hivi.
Tomorrow you're like that. Tomorrow you're like that. Another day like that. Another day like that.
Kama hii kazi hainifai hivi, hii kazi hainifai hivi,
This job is not good for me.
huyu rafiki hanifai, hichi hakinifai hivi.
This friend not befitting me. This one not good for me.
It's because you don't know who you are.
Ni kwa sababu tu hutambui wewe ni nani.
If you will know who you are,
Kama ukitambua wewe ni nani,
you can know everything kinachokuja huko mbele.
utajua kila kitu which is coming ahead of you.
It is a lie to say you know anything
Ni uongo kusema kwamba unajua jambo lolote ilhali hujitambui mwenyewe.
before you know yourself. Wewe ni nani kwenye hiyo ofisi?
Who are you in that office?
Wewe ni nani kwenye taifa la Tanzania?
Who are you in this country?
Wewe ni nani kanisani hapa?
Who are you in this church?
Ukijua ni nani,
When you know who you are,
kuna vitu utasimama na utafanya.
there are a lot of things you start and do them.
Wakaanza kumsumbua Yohana, tuambie kama wewe ndio Masia, tuambie.
They troubled John. Tell us, are you the Messiah? Tell us.
Akawaambia, mimi si, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, nisije nikafanya kazi ya kubeba msalaba
He said, I am not the one. I am the voice of one crying in the wilderness. I should not take the work of carrying the cross while
wakati mimi ni mtengeneza njia.
I'm only paving the way.
Hasa kuna watu wengi wanabeba misalaba wakati wao ni watengeneza njia.
Some people are carrying crosses while they only have to pave the way.
Kuna watu wengi vitu wanaovifanya.
Many people, things they do.
My God, my Lord, my God.
Mungu wangu, baba yangu,
Do you know we have varieties of people?
unajua tuna aina mbalimbali za watu.
We have man-made people.
Tuna watu ambao wametengenezwa na watu.
Yaani watu wanakuambia wewe bwana,
People are telling you, wewe you can do this.
wewe unaweza hivi, wewe uko hivi.
You are like that.
So you accept their opinion.
Hivyo unakubali mawaidha ya watu wengine.
So you become man-made.
Unakuwa ni mtu uliyetengenezwa na watu wengine.
We have Satan. Haya ni mambo mepesi mno, usiyafanye magumu.
These are very simple things.
Ni mepesi, naongea kwa lugha nyepesi mno.
Don't get surprised. These are very simple.
We have man-made people.
Tuna watu waliotengenezwa na binadamu wengine.
Yaani ni watu tu
They are human beings.
wamekwambia ukikaakaa hivi,
They told you if you are like that, if you dress like that, you are beautiful.
ukivaaga hivi ndo unavaa hivyo. So unavaa hivyo kila siku kwa sababu
So you dress like that because the people told you that.
ukiongea hivi ndo unapendezea,
If you speak like that, then you look nice.
ukisuka hivi ndo unapendezea,
If you plait like this, your hair, you look nice.
ukinyoa hivi ndo unapendezea.
If you cut your hair short like this.
So maisha yako yamekuwa ni man made people.
So your life imekuwa ni maisha kutengenezwa na watu wengine.
But there are other people, they are Satan made people.
Lakini kuna watu wengine hao wametengenezwa na shetani.
Their life style,
Maisha yao, mfumo wa maisha yao hakika wametengenezwa na shetani.
it's satanic made. Yani shetani ndo amewatengenezea.
You know, Satan created them.
Wako gizani na hawajui wako gizani.
They're in the darkness, don't know they're in darkness.
Yani maisha yao ni wengine disco,
Their life, some of them in the discotheque, they go in the clubs, you know, they sell themselves.
wanaenda kulewa huko, wanaiuza. Anayefanya hiyo kazi ni shetani mwenyewe anawaframe.
Who did that is Satan, who Them like that.
Can God frame a man to become a prostitute?
Hivi kweli Mungu anaweza kumtengeneza mtu akawa makahaba?
Yeah. Can God, maanake kuna watu wanajaribu kuangalia hichi kitu wakipime kwa akili zao.
Some people look at this thing to measure them with their own standards.
Jua ni Mungu anataka tuombe hapa. Leo tuna prayer point ya hatari.
Today, very dangerous prayer point.
Bado sijakusikia.
I've not heard you.
Sijakusikia.
I'm not hearing you.
We have man made people.
Tuna watu waliotengenezwa na binadamu
And we have Satan made people.
na tuna vile shetani, tuna watu ambao wametengenezwa na shetani.
Their whole system of life, it is highly manipulated with Satan.
Mfumo wao wote wa maisha ni hakika umetengenezwa na shetani kabisa, umetengenezwa na shetani.
Highly manipulated. Kila wanapotoka
Kila everywhere they go in the hand of Satan.
ni mkono wa shetani. Miguu yao ni mepesi.
Their legs are very quick.
Mawazo yao ni mepesi.
Their thoughts are quick.
Maisha yao yote ni framework ya shetani.
All their life imetengenezwa na shetani.
Satan made
Hawa ni watu wametengenezwa na shetani.
a certain lifestyle
Mfumo fulani wa maisha ya kipepo katika maisha yao.
in their lives. But there are situation made people.
Lakini kuna watu ambao wametengenezwa na hali fulani fulani.
Situations.
Hali.
Wamejikuta tu kwenye hali fulani.
They just found themselves in certain situations.
Yaani kuna wengine hata kuja hapa kanisani wamejikuta tu wameingia hapa, hawajaokoka hata, wamejikuta wapo tu.
Some people just found, even in the church, some people just found themselves in some situations.
Situation made people. Sasa ukiwaona hawa wakiwa hawataki kusikiliza neno,
So when you see these people don't like to hear the word of God, don't be surprised.
usishangae. They don't even know who they are.
Hawajui wao kina nani.
Situation made people.
Hawa ni watu wametengenezwa na matukio fulani fulani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umekaa katikati ya watu unaanza kufanana nao.
You are among the people, you start resembling them.
Unakaa nao na unafanana nao.
You are with them, so you resemble them.
Hali ya pale na you become like them.
You assimilate them.
Yes, assimilations brings associations brings assimilation.
Ushirika unaleta mfanano.
Ghafla tu ulikatiza katiza zako huko pepe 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 pepe, goba goba goba, kanisani kanisani, piu, huko kwa Evangelist Daniel.
Suddenly, you just walk around the streets, Goba Goba, the church, you are there to Evangelist Daniel.
Praise the Lord, praise the Lord.
Ah, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Hatari na kwamba unaweza kujikuta hadi kwaya umeshaanza kuimba.
Dangerous is you can easily find yourself in the choir.
But your situation made person.
Lakini wewe ni mtu ambaye umetengenezwa na matukio fulani fulani.
Na Mungu hiki nacho ni hatari kwa sababu ndio maana utakaa hapa Goba vizuri kabisa unampenda Mungu.
And this again is dangerous before God. That's why here in Goba, you are here, you love God.
Ukiondoka Goba unaenda kuwa kahaba mahali pengine.
But when you leave Goba, you become a prostitute somewhere.
Unaenda kuwa na katabia kingine mahali.
You have some another kind of behavior.
Why? Your situation made
Why? Kwa sababu ni mtu uliyetengenezwa na matukio.
your lifestyle is highly controlled with situations.
Maisha yako, mfumo wa hakika, mfumo wa maisha yako hakika unaongozwa na matukio.
But we have influenced made people.
Lakini kuna watu ambao wametengenezwa na ushawishi.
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 You come to Daniel, you say, he's a man of God. Hallelujah.
Unakuja hapa kwa sababu unakuta mtumishi wa Mungu Daniel, mtumishi wa Mungu, haleluya.
You see, he can lay hands for someone and fall down. I need this pastor. Hey, hey, hey.
Unaona tunawekea mikono alafu wanaanguka, wanasema nataka niwe na pastor huyu.
Hey, this is my pastor now.
Huyu sasa ni baba yangu.
Influenced made people.
Wewe umeshawishiwa, ni watu ambao wameshawishiwa na watu wengine.
You find we liars for people here, we prophesy accurately, you say, sasa huyu.
Unakuta mtu sehemu fulani anatoa unabii ambao ni wa sahihi kabisa, unasema huyu.
Hallelujah. Hujasikia mtu anasema hili kanisa ndo nilikuwa nalitafuta hili. Hallelujah.
Someone is saying this is the church I've been looking for.
1 week, 2 weeks, 3 weeks after there.
This hili wiki tatu baada ya hapo we can see you again.
Mbona uonekani? Mambo magumu.
I know things are hard.
Sijui nimebanwa na nini.
I don't know what has happened to me.
Influenced made people.
Hawa ni watu walioshawishiwa. Hawa ni watu walioshawishiwa.
Ushawishi. So ukikutana na wengine wenye ushawishi mwingine,
Influence. So when you meet other people with some kind of influence, unajikuta pia unakwenda.
you will find yourself you are going. Zamani kulikuwa kuna siasa fulani inapigwa mahali.
In the old time there was some kind of propaganda.
Alafu tulikuwa shuleni.
And when the school, that man could influence other people.
Yule jamaa alikuwa na influence. Hata kama upendi siasa, ukisikia anakuja
Even if you don't like politics, when you hear he's coming, who that?
nani fulani, mnaanza kufuata hapo nyuma.
So and so, you'll be there following.
Mnaenda hadi mahali alipo, hata ongei maneno, I don't know.
He does not speak out of words. Just stand there.
Don't be an influence made person.
Usiwe ni mtu unajengwa kwa ushawishi.
You will never reach anywhere.
Hautafika popote pale.
My God, my Lord.
Mungu wangu, Baba yangu.
Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa.
Sijui if you understand me.
I have a mbona wengine wanyoshi mkono Mungu wangu au na wasema. Okay. That is why the message come. So you can discover yourself. Are you man-made
Je, wewe ni mtu uliyetengenezwa na binadamu?
Are you satanic made?
Je, wewe ni mtu uliyetengenezwa na shetani?
Your lifestyle system, is it connected with men's,
Mfumo wa maisha yako, mfumo wa maisha yako, je, umehusianishwa na binadamu au ni shetani au ni hali au umeshawishika au
Satan, situations, influence, or we have what we call God's made people?
tuna watu ambao watu waliotengenezwa na Mungu.
They are very few.
Hao ni wachache, hao ni wachache, ni wachache sana.
They are very few. They are very few. That means their lifestyle is highly connected to God himself.
Ni kusema kwamba mfumo mzima wa maisha yao umekonektiwa kwa Mungu.
Wamekaa mahali wakajua
They sit somewhere and they came to know
kwa nini wakawa katikati ya hawa.
why they are among those people.
Popote ulipo, nataka unisikilize.
Wherever you are, I want you to hear this.
We have a very strong prayer point here.
Tuna hapa maombi ya nguvu sana.
Oh God, I want to know who I am, where I am.
Mungu, nataka kujijua mimi ni nani hapa nilipo.
I want to know who I am, where I am.
Nataka kujua mimi ni nani hapa nilipo.
You can see like a simple prayer point,
Unaweza kama ni ombi jepesi jepesi, lakini nakwambia wengi wetu ni hapo tunashindwa.
but most of you is where you fail. You are a lazy minister.
Wewe ni mtumishi mzembe,
It's because you don't know who you are.
ni kwa sababu hujui wewe ni nani.
Ni mfanyabiashara usiye na bidii yoyote,
Is a business person who is not hardworking because don't know who you are.
ni kwa sababu hujui wewe ni nani. Listen to me. Mimi kuna saa nikikumbuka mimi ni nani,
Sometimes when I remember who I am,
naacha kitanda.
I leave my bed.
Yesu alipokuwa anajua yeye ni nani na wapi anaenda, aliishi maisha ya sadaka, mifungo na maombi.
When Jesus knew who he was and where he was going, he lived the life of sacrifice, fasting and prayers.
Do you know when you discover who you are, it is now you can set some principles.
Unapojua wewe ni nani, hapo ambapo unaweka misingi, kanuni,
You can set some lifestyles that will fit who you are.
hapo ambapo unaweza kutengeneza mfumo wa maisha ambao unaendana na vile ambavyo wewe upo.
Usipojua wewe ni nani, nakwambia utaona tutakusukuma sukuma.
If you don't know who you are, hakika you are going to see. You will be pushed. You will be pushed.
Oh Lord, I want to know who I am, where I am.
Oh, Mungu, nataka kujua mimi ni nani hapa nilipo.
Hapo utakapokuwa unaomba namna hiyo, utakuwa unaomba maombi haya huku unaangalia kazi. Usije ukawa
When you pray like this, you'll be now visualizing you in your office.
angalia kwenye ile kazi, angalia kwenye ile huduma, amia hadi kanisani hapa.
Visualize yourself in the ministry.
Hey, nenda hadi kwenye familia yenu, muulize Mungu, mimi ni nani?
They will not come to church. Go even in your family and ask God who I am.
Usikute unangoja atakayeleta mapinduzi, kumbe ndo wakuleta mapinduzi.
Don't think we're waiting for someone else to come bring the revival.
Ndio maana maandiko anasema Yohana akatuma watu, my God, akasema kamuulizeni ni yeye ama tusubiri mwingine.
Want to bring the revival. The Bible says John sent people. Go and ask him, is he the one? Oh, we should look for another.
Tafsiri yake ni nini?
What the meaning of this?
Walimsumbua hata Yesu.
They troubled even Jesus.
Siku moja wakamfuata serious, wakamwambia kama wewe ndio Masia, tuambie, usituchoshe.
One day they went to Jesus. They said, if you are the Messiah, tell us not to trouble us.
Wangapi wamekusoma hapo?
Have you ever read that?
Tuambie haraka, usituchoshe.
Tell us quickly. Don't waste your time.
Nataka nikwambie, my God, the day you will know who you are,
I won't tell you. Mungu wangu, siku utakapotambua wewe ni nani,
it is the day you will have an outstanding result.
ni muda ambao utakuwa na matokeo makubwa sana.
Yani ambayo hata unaona wamekupita.
That which even those who you think they've overtaken you.
The day you discover why are you there in that family?
Siku utakapogundua kwa nini upo katika familia ile, kwa nini upo katika kanisa lile, why are you here and who are you in the church, who are you in that marriage?
Why are you there in that church? Kwa nini uko kanisani hapo? Na we ni nani kanisani hapo? We ni nani kwenye hiyo ndoa? Ni kweli ina matatizo, lakini kwa nini wewe ndo uko hapo?
Truth, there are some problems, but why are you in that marriage?
Hiyo ofisi ina shida, lakini kwa nini wewe?
In that office there's a problem, but why are you there?
My God, my Lord, the day you will know who you are,
Mungu wangu, baba yangu, siku ambapo utajua wewe ni nani ni siku ambayo utakuwa na mabadiliko makubwa sana.
it is a day you will have an outstanding result. Now, if you are man-made,
Na sasa kama wewe ni mtu uliyetengenezwa na binadamu, badilika kutoka leo.
change from today. If you are Satan-made,
Kama wewe umetengenezwa na shetani,
unajua ukisema ametengenezwa, wanaweza wakahisi kama tunakufuru uumbaji wa Mungu.
you know, when they say like this, they think we want to blaspheme.
We mean if your lifestyle
Tunamaanisha kama mtindo wa maisha yako
is highly connected with men,
Ni kwa kiwango kikubwa kabisa umeunganishwa tu na mifumo ya kibinadamu,
or it is highly connected with Satan,
au kama mfumo wa maisha yako umeunganishwa na shetani au matukio mbalimbali, au wewe umeshawishiwa,
or situations, or influence, ama Mungu mwenyewe, au ama shetani.
oh God himself, oh Satan.
Now this is a time to pray.
Sasa ni wakati kuomba.
My dear, nimewahi kuongoza prayer point nyingi.
Ndugu yangu, I've led a lot of prayer points.
My God, hii prayer point unaweza kuomba siku 7.
Mungu wangu, these prayer points you can pray for 7 hours.
Siku ukijua, maandiko yanasema mahali utujulishe tumaini
The day you come, the Bible says in a place
la wito wetu.
that bring us the knowledge of our call.
See, you can see just a normal prayer point,
Unaweza ukaona kama ni ombi jepesi jepesi, lakini nakwambia ni uongo kusema kwamba unajua chochote kama hujitambui.
but I tell you, it is a lie to say you know anything if you don't know yourself. It is the highest kind of lie
Ni uongo wa kiwango cha juu sana
if you say you know anything
ukisema kwamba unajua jambo lolote kama hujijui wewe mwenyewe.
if you don't know yourself. Now, this is very simple prayer point.
Sasa hii ni ombi.
Oh Lord,
Oh Baba,
I want to know who I am, where I am.
nataka kujua mimi ni nani hapa nilipo.
Roho Mtakatifu alikuwa anasema mchana, hili ni ombi la kwanza,
Holy Spirit said this is the first prayer point.
liko la pili linakuja.
There is the second one coming.
Sijui utakuwa unaombaje,
I don't know in what style you are going to pray.
lakini wewe uliyeko hapa ndani, naomba nikwambie kuna watu wengine kule nje wengi sana, they are waiting and they are praying.
Lakini nakwambia, who are sitting here, there are many people outside there and they wish you desire this.
Natamani udhamirie. Mungu aliniambia angalia.
God said, look, behold, God told me, kuna watu hawajui wao ni nani.
Wakati natazama kwenye ulimwengu wa roho akaniambia there are people they don't know who they are. So if they disturb you, don't be afraid.
Hivyo wakikusumbua sumbua wala usishangae.
They even don't know who they are.
Hawajijui hata wao wenyewe.
Paroseke palaish mashatarabai terumai. Nataka dada mmoja usiku wa leo alie.
I want one sister tonight to cry.
Nataka mama mmoja usiku wa leo amwambie Mungu.
I want one woman tonight to cry, tell God.
Nataka kijana mmoja usiku wa leo amwambie Mungu.
I want a young man to this night to cry to God.
Sehemu yoyote unaonifuatilia hapa, oh Lord, tell me who I am, where I am.
Wherever you are following me, Mungu Baba yangu, niambie mimi ni nani hapa nilipo.
Mungu, wakati unaomba hayo maombi, angalia kanisani ulipo.
Baba, when you pray this prayer point, look at where you are in church.
Wakati unaomba hayo maombi, angalia ofisini unapofanya kazi.
As you pray, look at your office, how you work.
Wakati unaomba hayo maombi, angalia kwenye mahusiano ulionayo.
As you are praying, meditate about your relationship.
Wakati unaomba hayo maombi, angalia kwenye ndoa uliopo.
As you pray, meditate about your marriage.
Wakati unaomba hayo maombi, angalia kwenye biashara unaofanya, kwenye huduma unayofanya.
As you are praying, look at your business that you are doing, in the ministry that you are doing.
Oh Lord,
Oh Baba,
show me, tell me who I am, where I am.
nioneshe, niambie mimi ni nani hapa nilipo.
Stand up and raise up your hands and start to pray.
Simama, inua mikono yako juu.
Shandara baba basakora. Rikana masoto korinai. Their heart, they are so down. They need to pray somebody. Kuranai siapa. Riano selebai. Paruni masai. Rakonia masai. Can somebody pray? Masha.
Naomba mtu fulani aombe sasa.
Tell God who I am.
Mwambie Mungu wewe ni nani?
Who am I?
Lord, mimi ni nani?
Who am I? Who am I?
Mimi ni nani Bwana?
Under this ministry.
Mimi ni nani Bwana?
Who under this ministry?
Katika huduma hii mimi ni nani?
Who am I? Under this church.
Katika kanisa hii mimi ni nani?
Who am I? Parusemai andaka. Terona sekemando. Riakoni masataina.
Is it?
Perua na katenias. Can somebody pray? This is most powerful prayer.
Omba sasa. Omba, omba, ni ombi la nguvu, ombi la nguvu sana hili.
Hili ni ombi ambalo siku ukilijua,
Omba sasa. The day you discover, the day you know,
siku ukijua ni siku ambayo hautakuwa na mzaha.
the day you won't be.
Parukanasia tekoriana. Oh Lord, it is a lie to say I know anything before I know myself.
Who am I? Baba, ni uongo. Sema kwamba najua chochote kama sijui mwenyewe.
Oh Lord, I want to know.
Oh Nataka kujua mimi ni nani?
Who am I? Who am I?
Mimi ni nani?
Who am I?
Mimi ni nani?
Paruseketenema.
Baba sika baba baba.
Paruseketenema.
Baba sekete.
Paruseketenema.
Sindeleka baba.
Paruseketenema.
Perusa baba.
Paruseketena.
Sente baba sika.
Akoniasia.
Sente baba.
Jeliba.
Sente baba sika baba.
Parusea. Parusea.
Mungu nani Bwana?
Parusea. Parusea.
Kautuma mimi ni nani?
Parusea. Parusea.
Mimi ni nani?
Parusea.
Niambie, niambie mimi ni nani?
Parusea. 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 Parusea.
Katika hii Bwana, hii mimi ni nani Bwana?
Parusea. Parusea. Mashakata.
Niambie mfalme wa ajabu. Baba, Abba Father, tell me who am I in this church of Father? Who am I, your Father?
Wherever you are watching me right now, it is a time for prayer.
Popote unapo ni wakati wa maombi, muulize.
Tell God, who am I? Wakati mwingine umekuwa mzembe, umekuwa mzito, umeacha kazi zako, umeacha huduma zako, umekaa kama Gideon anayepura ngano afiche.
Times were late, you have been heavy. You stopped your job, lost your ministry. You are like Jesus who is threshing to hide.
Kumbe wewe ndio unayetakiwa kuokoa familia, but you don't know who you are.
But you're supposed to be the one to save your family. Hujui wewe ni nani?
Cry to the Lord, who am I?
Omba kwa Bwana, mimi ni nani?